Niliwafuma wako ndani.
Wafuma hapo ndani
Niliwafuma wako ndani, yeye na rafiki yake wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Bora ningemkuta yuko na mwanamume mwenzangu, labda ningejifikiria labda mimi sina nguvu za kimapenzi, sina uwezo wa kumridhisha mke wangu, lakini mimi nina uwezo wa kumridhisha mke wangu na mke wangu ananipenda sana. Lakini kwa mwanamke mwenzio kiukweli nilishikwa na butwaa kiukweli kabisa. Lakini nilivyoona mke wangu anapoteza hamu ya kufanya mapenzi, ilibidi nimuulize mdada wa kazi. Akanipa kinaga ubaga, akaniambia nasikiaga miguno na nijaribu kuwafuatilia, yule rafiki yake anaingia kwenye chumba changu na mke wangu.
na hamu ya kwenye mapenzi haipo.
Na hamu ya kwenye mapenzi mke wangu alikuwa sasa yani haipo sana. Kila nikimwambia kitu nimechoka, nikamwambia tufanye mapenzi nimechoka, nikamwambia tufanye hivi nimechoka. Yaani hayuko romantic kabisa, mambo akabadilika. Kwa nini mke wangu amepoteza hamu ya kufanya mapenzi? Yaani apendi kabisa, kidogo anakuambia amechoka, kidogo anakuambia amechoka. Na mimi nikicheki na mizunguko yangu huko na mwanamke tena unakuja nyumbani nakwambia umechoka. Hata kimoja tu hataki, hata viwili tu hapendi. Nikaona huu sio utaratibu. Nikaanza kumsikiliza mfanyakazi.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida tunakusogezea taarifa, matukio, au sio bwana? Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa tu maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Tupo na kijana hapa ambaye amepatwa na mkasa mzito, au sio bwana? Kuna baadhi ya watu wanapitia changamoto, lakini pia kuna baadhi ya watu ndoa zao zinavunjika kutokana na wanawake wenzao. Tutafahamu mambo mengi, endelea kubaki hapa hapa katika channel yetu, sikiliza mpaka mwisho uweze kufahamu ni nini ambacho kilimkuta kijana yetu, kaka yetu, na anastahili kufanya nini. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa, habari yako?
Niko poa, kwema?
Kwema kabisa.
Okay, umenipigia simu kwa ajili ya kuelezea kile kitu ambacho kilikutokea baina ya wewe na mkeo. Umetuambia kwamba una mkasa mzito. Hebu tuelezee mkasa imekwaje kwaje?
Nilikuwa na mke wangu ambaye nilimfumania akifanya mapenzi na jinsia moja.
Mfumania akifanya mapenzi na jinsia moja.
Ndiyo.
Da, bwana, pole sana.
Asante, asante.
Okay. Tunataka tufahamu maisha halisi ya wewe na mkeo hadi ukamfumania. Mlianzia wapi kwanza? Wewe na mkeo wako mlioana vipi?
Kwanza kabla hapo mimi mke wangu nilikuwa nampenda sana. Kila kitu mimi nakifanya ndani ya nyumba, hela, na nilijaliwa pia kuwa na pesa nyingi. Kwa hiyo niliweza kumleta mpaka mfanyakazi hapo awalee watoto. Kiukweli ni kitu ambacho kinaniuma sana kwa kitu ambacho nimefanyiwa na mke wangu. Yaani inaniuma, nashindwa hata kuhadisia.
Mkeo alikuwa anafanya kazi gani?
Mimi mke wangu kiukweli alikuwa hafanyi kazi yoyote, ila mimi tu ndo mfanyabiashara.
Ulikuwa unafanya biashara.
Mimi ni mfanyabiashara.
Kwa hiyo mkeo ulikuwa unamwacha nyumbani.
Nilikuwa namwacha nyumbani, wanashinda nyumbani, yeye na watoto wangu ndo wanashinda nao, na mfanyakazi anashinda nao, anashinda naye.
Kiufupi, mkeo baada ya kuona unajiweza kidogo, kaamua kumtafutia hadi mdada wa kazi ili amsaidie kazi za nyumbani.
Niliamua kufanya hivyo ili kupunguza kazi za nyumbani. Sikutaka mke wangu ateseke sana, wasaidiane kazi na mfanyakazi.
Maisha yalikuwaje? Maisha yenu wewe na mkeo
Kiukweli maisha yetu ni mazuri, yani kiukweli mazuri, kwa sababu mimi nilikuwa yani na pesa nyingi pia, sidaiwi madeni, sidaiwi serikalini, sidaiwi sehemu yoyote. Ni pesa tu ambazo mimi nimebarikiwa kutoka mbinguni.
ukifanya biashara?
Mimi nikifanya biashara zangu, na biashara zangu zilikuwa zinatoka sana, kwa sababu muda mwingi mimi nashinda kwenye biashara.
Okay. Tuelezee sasa ilikuwaje hadi ukaja kumfumania mkeo akiwa na rafiki yake, unavyosema kwamba alikuwa akifanya mapenzi na mwanamke mwenzake, ilikuwaje kwaje?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa naona kuna rafiki yake anakuja nyumbani na waacha wakiendelea kupiga story, mimi naondoka naenda kazini. Si unajua ukiwa unafanya biashara huwezi kushinda nyumbani. Nikaenda hivyo hivyo na rafiki yake nikaona wako vizuri, yani kila siku anakuja kumtembelea, lakini sikuona mke wangu anatoka kwenda kwake. Ila nikiona rafiki yake akija nyumbani Wakiongea, wakinywa chai vizuri, wakifanya kila kitu pale nyumbani. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna kitu kilikuwa kiniingia akilini, nikasema hivi huyu rafiki yake mbona kila siku anakuja nyumbani? Yaani kila siku, hata kama ni urafiki kweli, urafiki umezidi. Umekuwa ni urafiki mkubwa sana. Nikaona zaidi ya ndugu, hata mimi nikaanza kusema basi huyu kama ni rafiki yake na mimi ni ndugu yangu pia. Kiukweli mimi nilikuwa nawaacha. Mwisho wa siku mfanyakazi aliniambia kwamba wanachokifanya ndani mimi sikielewi. Nikamuuliza uelewi kitu gani? Wewe uelewi kitu gani? Akasema sikielewi, niliona bora nikwambie tu hivyo. Nikajaribu kumuuliza mfanyakazi kwa makini, aliniambia kitu kimoja. Akasema nasikia kuna miguno kama ya mlio, mke wako huwa analia ndani ya nyumba. Analia, analia jiliaje, amepigwa? Yaani mimi sielewi, yaani niko busy sana kumzingatia yule mfanyakazi. Yaani niko busy kumzingatia vizuri. Analia jeliaje? Anasema analia na miguno fulani ambayo anatoka ndani ya chumba chako. Ndani ya chumba changu eh. Kiukweli nilijitahidi kuvumilia.
Chumba ambacho wewe unakaa na mnalala na mkeo.
Ni chumba ambacho mimi nalala na mke wangu. Yaani nalala kiujumla na mke wangu. Nikajiuliza, nikasema huyu mfanyakazi nisimsikilize sana. Kinachotakiwa nimfuatilie nione utaratibu. Kiukweli bado kuna siku nilikuwa narudi. Nilikuwa narudi nikienda kazini narudi namwangalia mke wangu, afu pia tukiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, mke wangu muda wote ananiambia kidogo tu yamelizika, yani kidogo tu yamelizika. Yaani ile hatushikamani kwenye mapenzi kabisa. Niliona mambo yamebadilika, yani mambo yamebadilika.
Na hamu ya kwenye mapenzi haipo.
Na hamu ya kwenye mapenzi mke wangu alikuwa sasa yani haipo sana. Kila nikimwambia kitu nimechoka, nikamwambia tufanye mapenzi nimechoka. Nikimwambia tufanye hivi nimechoka. Yaani hayuko romantic kabisa, mambo akabadilika. Nikagundua alichozungumzia yule mfanyakazi mbona kama ni sahihi. Nilijaribu tena kumuuliza.
Kuna kitu ambacho alikuelezea kuhusiana na mkeo.
Alinielezea, mimi sikuchukulia banani sana. Lakini nilivyoona mke wangu anapoteza hamu ya kufanya mapenzi, ilibidi nimuulize mdada wa kazi. Akanipa kinaga ubaga, akaniambia nasikiaga miguno na nijaribu kuwafuatilia, yule rafiki yake anaingia kwenye chumba changu na mke wangu. Anasema mimi sielewi, lakini nasikia kuna mlio unatoka akiingia huko ndani. Na nikamuuliza ni muda gani ambao huwa anapenda kuingia, akaniambia ni saa 6. Saa 6 mchana, mimi nikiwa nimeshaondoka niko kazini huko. Kwa hiyo mimi nikajaribu kufuatilia, nikasema inawezekana kitu kama hicho ni kweli. Kwa nini mke wangu amepoteza hamu ya kufanya mapenzi? Yaani apendi kabisa, kidogo anakuambia amechoka, kidogo anakuambia amechoka. Na mimi nikicheki na mizunguko yangu huko na mwanamke tena unakuja nyumbani nakwambia umechoka. Hata kimoja tu hataki, hata viwili tu hapendi. Nikaona huu sio utaratibu. Nikaanza kumsikiliza mfanyakazi. Nilichokiona mimi nikamwambia mfanyakazi tulia, usimwambie mtu yoyote, iwe siri yetu. Unajua watu wengine majirani wakisikia inakuwa sio vizuri na muaibisha mke wangu. Kiukweli mimi nikawa navizia hivyo. Niliwafuma wako ndani.
Wafuma hapo ndani.
Niliwafuma wako ndani, yeye na rafiki yake wanafanya mapenzi ya jinsia moja.
Ilikuwa ni muda gani?
Ilikuwa ni muda wa saa 6 kama na nusu.
Ilikuwaje hadi ukawafuma?
Nishapata taarifa kutoka kwa mfanyakazi wetu kwamba muda huu ndio huwa wanaingia sana, wanapenda kuingia ndani ya chumba changu na wanafanya mapenzi kwa muda mrefu, wamefanya mapenzi ndani ya chumba changu kwa muda mrefu sana. Ni kitu ambacho kiliniuma sana. Ni kitu ambacho niliwaza sana kwenye akili yangu.
Na wakati anakuambia wanafanya mapenzi, yeye alijuaje kama anafanya mapenzi?
Si unajua siku hizi kidigitali wanajua ile milio gani. Sio wanaelewaga huu mlio wa kupigwa na gari, wa kugongwa na gari, huu mlio wa kugongwa na bodaboda, huu mlio wako watu wako romantic kabisa. Kiukweli huu mlio wako romantic.
Kwa Kwa hiyo baada ya kuambiwa na mdada wa kazi ukaanza kufuatilia hadi ukawafumania. Wakati unawafumania, wakati unakuja, kuna kitu gani ambacho kilikuonyesha hisia kwamba hao wanafanya kile kitu ambacho uliambiwa na mdada wa kazi?
Kwanza nilipofika, mfanyakazi nimemkuta huko nje, nikamwambia asiseme chochote na asinisalimie, kimya kimya. Nimekaa kwa ishara akaniambia wako ndani. Alivyoniambia wako ndani, mimi nikakaa pale mlangoni nilikuwa nasikilizia. Nasikia kuku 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 kule ndani. Maana nasikia mke wangu analia, analia yani kama vile yani watu wako romantiki wanafanya mapenzi. Kwa hiyo sikugonga mimi, niliishiwa nguvu kiukweli, nimeishiwa nguvu, nilikaa tu pale nje. Mpaka wao walivyotoka walishtuka kuniona mimi nimekaa pale mlangoni. Walishtuka sana na sikuweza kuzungumza chochote kwa sababu habari nilikuwa nishaipata.
Na ulikuwa unaangalia kama ambavyo mdada wa kazi alikuwa anakichungulia kwamba huenda labda alichungulia na ukathibitisha kabisa kwamba hawa kweli walikuwa wanafanya hiki kitendo.
Mdada wa kazi yeye alikuwa anajua, sio kwa naona miaka siku zote alikuwa anaona mimi sijui, mdada wa kazi anajua. Kwa hiyo mdada wa kazi aliona ni kitu cha kawaida sana, lakini kwangu mimi sio kawaida. Kwangu mimi nakosa penzi ndani ya nyumba na hamna kitu anachokikosa kiukweli ndani ya nyumba, hamna kitu anachokikosa. Mimi maisha yangu mimi ni kweli, mimi nimebarikiwa kuwa na hela. Ila nimebarikiwa kuwa na mke wangu anayefanya mapenzi na jinsia moja na mwenzio. Na mimi kukosa penzi nzuri kabisa.
Umewafumania wakiwa live kabisa. Mlango alikuwa amefunga
Mlango haukufunga, waliegesha ule mlango. Sio unajuaga mfanyakazi hawezi kuingia. Waliegesha ule mlango na unajua mimi sina kawaida ya kurudi saa 6 wala saa 7, mimi nina kawaida ya kurudi saa 2 jioni. Huwa narudi nyumbani, natulia, naoga maji, natulia, basi naenda zetu kulala.
na ukuchungulia kwamba labda uangalie kwa sababu mlango umesema ulikuwa hujafungwa.
Sasa wewe hivi kiukweli mimi na nyumba kubwa tu. Yani rafiki yake anakuja, wanaingia kwenye chumba ambacho mimi nalala. Na haumwi, mke wangu mimi haumwi, hana matatizo yoyote. Hivi itakuwa akili zako zitakuwa zichezi, kwa sababu mfanyakazi ashakwambia hao wanafanya mapenzi ya jinsia moja, ashakuchora kabisa. Na wewe umekuja umeshuhudia mtu akilia ndani ya nyumba. Sikuona nia kuchungulia, nilijua tu tayari, na hiyo milio mimi nilisikia. Ni milio ile kabisa, yani watu wako romantiki, watu wanafanya mapenzi yanayempendeza Mungu, sijui mimi sijui ni ushetani. Yani kikweli nimeumia sana wanawake, mke wangu kufanya mapenzi ya jinsia moja na rafiki yake. Nimeumia sana kiukweli, mimi nimeumia.
Rafiki yako umesema alikuwa anakuja sana mara nyingi. Ulikuwa hujawahi kumchunguza kwamba huyu mtu yupo vipi, kwa nini anakuja sana mara nyingi, kuna kitu gani anakitafuta kwa rafiki yako, kwa mkeo? Alafu pia alikuwa afanye kazi.
Mimi sielewi, na nilikuwa simchunguzi yule rafiki yake, kwa nini anakuja tu nyumbani. Na unajua mambo ya wanawake bwana. Wanawake na mambo mengi, wanataka labda ameona ile jumba ni kubwa kushinda na mfanyakazi peke yake, sio nzuri, anaona bora mchukue rafiki yake ashinde naye. Na wanakula pale nyumbani, pale kuna kila kitu. Kiukweli mimi sijajaliwa kuwa na ndugu zangu ambao wanafika fika nyumbani. Niko mimi kama mimi na mke wangu. Kwa hiyo mimi niliona tu ni vizuri anapofika rafiki yake kumtembelea, basi wakae, wale, wanywe. Na kwenye friji langu mimi mabia yanakuwepo na mabia mengi. Wanaburudika kiukweli. Kwa hiyo nilikuwa nahisi, nilikuwa sijui chochote kwa sababu tuna upendo. Yaani mimi nina upendo. Mtu akifika nyumbani na upendo, siwezi kuuliza chochote.
Na mke wake vipi? Mkeo, rafiki yako wa mke wako, yule mwanamke alikuwa ameolewa?
Ndo hapo sasa nilijaribu kufuatilia, yule na yeye alikuwa hajaolewa.
Ameachika au?
Nadhani atakuwa ameachika, labda apendi sana kufanya mapenzi na wanaume, anataka awe anasagwa. Nadhani wale hicho kitendo kimeniumiza, yani wanawake kwa wanawake kusagana, kitendo kimeniumiza.
Kitu gani walikifanya baada tu ya kushuhudia kila kitu kutoka kwa mkeo wakiwa hivyo? Na ni kitendo ambacho ni kichafu sana, of course ni kitendo kichafu, lakini pia ni kitendo ambacho kwa sasa hivi inabidi tuwe makini sana na jamii kiujumla. Baada ya kukuona au baada ya kutoka, nani alikuwa wa kwanza kutoka ndani?
Alikuwa wa kwanza kutoka ndani ni rafiki yake. Rafiki yake alishtuka sana kunikuta mimi mlangoni nimelegea.
Kwa hiyo kama unataka kuzimia kabisa.
Nilikuwa nafariki kiukweli tu, nilikuwa nafariki, ni Mungu tu alinishikashika kidogo, lakini nilitaka nifariki kabisa. Na singeonekana duniani, hata wewe usingepata muda wa kunioji, maana nilikuwa nafariki kabisa.
Ulitamani labda umfumanie na mwanaume mwenzako, lakini sio kwa mwanamke.
Yaani bora ningemkuta yuko na mwanamume mwenzangu, labda ningejifikiria labda mimi sina nguvu za kimapenzi, sina uwezo wa kumridhisha mke wangu, lakini mimi nina uwezo wa kumridhisha mke wangu na mke wangu ananipenda sana. Lakini kwa mwanamke mwenzio kiukweli nilishikwa na bumbuazi. Nilishikwa na butwa kiukweli kabisa.
Mkeo ameshaingia, ametoka ndani, alikwambiaje?
Mke wangu alitoka ndani, alipotoka ndani na yeye akashikwa na bumbuazi kunikuta mimi niko pale. Nikamwambia, akaniambia tu vipi mume wangu, pole na kazi. Sikuweza kuitikia kwa sababu niliona sura imebadilika. Sura yake unajua mtu akitoka kufanya mapenzi sura inabadilika, sura inabadilika. Kwa mwanamke sura inabadilika kabisa. Kwa hiyo nilichomwambia tu, mama, siwezi kuishi na wewe, chukua chako uondoke. Yaani chukua tu kilicho chako, ukitaka hata nyumba mimi nakuachia.
Na wakati wanafanya hivyo vitendo, sauti uliona ni ile sauti ambayo huwa unakuwa wewe na yeye, au sauti iliongezeka?
Sauti iliongezeka kiukweli, sauti iliongezeka. Mimi kiukweli hajawahi kutoa sauti kubwa sana. Sauti iliongezeka, ina maana tafsiri hiyo wasagaji wanajua kusaga vizuri kuliko kufanya mapenzi mwanamume kwa mwanamke.
Maana wanashawishika?
Ndio maana unashawishika wanawake wengi. Sasa hivi nimefuatilia, nimeona mke wangu kama ni hali hii, ni mke wangu mimi bado ni mdogo, sio mkubwa. Sio mkubwa. Sasa napiga mahesabu, ina maana dunia nzima imeenea kufanya mapenzi ya jinsia moja. Kama ni mke wangu anafahamu haya mambo, kufanya mapenzi na jinsia moja. Kwa
Okay. Baada ya hapo ulimfukuza, umesema kwamba ulimwambia achukue kila kitu. Vipi, alikubali kuondoka wakati na rafiki yake yupo?
baadaye ya kumwambia achukue kila kitu aondoke, akaniambia mume wangu kwani ni nini? Nikamueleza nimefika hapa, nimesikia milio ya ajabu, tafsiri yake mnafanya mapenzi ya jinsia moja, ili nisikufukuze uniambie sasa ulikuwa unafanya nini na rafiki yako? Akaniambia, oh, mume wangu mimi nisamee, mimi nimekosa, kiukweli tulikuwa tunafanya mapenzi ya jinsia moja. Nikamwambia kwa hiyo mimi sikuridhishi hadi mfanye mapenzi ya jinsia moja. Akasema naomba tuniseme nishazoea. Yaani mshazoea, ina maana yeye tangia niishi naye mimi huyo mwanamke mwenzio alikuwa anamfundisha hiyo tabia mbovu.
I say, mpenzi mtazamaji, nimekuletea mkasa ambao unaonesha wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya watu unaweza kaona ni marafiki, kumbe kuna kitu wanachokifanya, na hii imetokea kwenye majumba ya watu. Unaweza kashangaa mkeo hatoki ndani, lakini shoga yake anamfuata nyumbani, ujue kuna nini? Uweze kufuatilia kama mwanaume, lakini pia wanawake mwachane na hii tabia bwana, sio nzuri, na pia kitendo kichafu ambacho hakimpendezi hata Mwenyezi Mungu. Kutokana na haya ambayo yameweza kuenea kwa sasa, jilinde ili uweze kuwa na heshima katika ndoa yako. Baada ya hapo wazazi wako uliwaambia, au kuna ndugu jamaa na marafiki uliwaambia, au wewe uliendelea kubaki na mdada wa kazi?
Kiukweli mimi marafiki sikuwaambia, ila niliwaambia ndugu zangu. Kwa tafsiri hiyo mke wangu kapoteza hamu ya kufanya mapenzi na mimi, kwa hiyo siwezi kuishi naye. Kwa hiyo wao walinishauri pia, walinishauri niachane naye nitafute mwanamke mwingine. Kwa hiyo nilimpa tu ruksa mke wangu. Kwa hiyo kwa vile mimi nikiwa nakuuliza, nikiwa nafanya, kwa hiyo ndugu zangu waliniambia tu niachane naye, kwa sababu niliwaambia ndani sasa ya mwaka ukiwa nikifanya naye mapenzi tangia nimchukue mke wangu ananiambia amechoka. Ananiambia hivi, kumbe kuna mtu, kumbe kuna jinsia moja anafanya mapenzi na jinsia moja anajisikia raha, ila mimi nikifanya naye mapenzi hajisikii raha kabisa. Kwa hiyo walinishauri niachane naye, kiukweli walinishauri niachane naye. Na mke wangu nilimwambia pia kwamba naomba tu uchukue kilicho chako uondoke. Kwa vile mimi na nyumba nyingi sana hapa Manzese, Na Kinyerezi huko wapi Tabata. Nikamwambia achague yeye nimpe nyumba gani akaishi, lakini watoto wangu waniachie. Kwa sababu mtoto wangu mmoja wa kike mmoja wa kiume. Asije akamfundisha mtoto wangu wa kike tabia mbaya alionaye yeye. Kwa hiyo aliniachia watoto na yeye akasema hana shida nyumba zangu, akaondoka. Hana shida nyumba zangu. Kwa hiyo akaondoka pia. Lakini huwa ananipigia simu anataka kurudi, lakini mimi siwezi. Na mpaka sasa hivi mimi sijaoa. Kwamba watu wajue kwamba mapenzi ya jinsia moja yapo, wanawake kwa wanawake wanasagana. Yaani dunia ijue tu hivyo kwamba sio kila rafiki anayekuja nyumbani kwako ni rafiki yake. Amekuja kumaliza hamu za wewe, ukija baadaye anakosa hamu kabisa kufanya mapenzi na wewe. Kwa hiyo tuwe makini sana. Rafiki akija usimkubalie tu kila rafiki aishi nyumbani.
Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na kijana ambaye ameongea kwa uchungu sana kwa kile kitu ambacho kimewahi kumtokea mke wake, na akashuhudia live kwamba kwa kile kitu ambacho kwa sasa hivi kimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwamba ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa tu maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Lakini pia hapa ndo sehemu sahihi ya kupata mikasa, matukio na vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Kama una story, kama una mkasa, usisite tu ku comment hapo. Comment, mimi na mkasa nipo sehemu fulani, utaweza kupewa mawasiliano na pia utaweza kusimulia. Lengo ni kwamba kuiokoa jamii, kwa sababu kuna watu wamejitolea kutoa mikasa yao ili baadhi ya watu wasifanye vile ambavyo vinatokea au waweze kufahamu kwamba ukifanya hiki ni kosa, ukifanya hiki unafanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wapo kwa ajili tu ya kusimulia, hawaoni aibu. Lengo ni kwamba wapo ili waweze kusaidia jamii.